Nimekaa sehemu leo nikasikia mama wanaongea kuhusu masuala ya kula, kupiga kula nini, kujiandikisha. Msema wataenda kujiandikisha wapate kile kikadi, lakini kupiga kula waendi, kwamba wawezi kwenda kukaa kwenye foleni kupiga kula wachomwe na jua, ilhali kwenda kumtajirisha mtu tu huko, mbunge sijui nani nani, rais, wenyewe hawataki hayo mambo. Unaona kama ni ujinga, unaona kama sio kitu sawa kufanya. Serikali ina kazi kubwa sana hapa ya kufanya, ya kurudisha imani za watu. Hao watu wamekosa kabisa imani na serikali yao. Yaani kama kuna separation kati ya viongozi na watu wanaoongozwa, yaani hakuna muunganiko. Mama wanaona, yani wana uhakika kabisa kwamba serikali ni, yani watu ambao kwa serikalini ni tabaka fulani tu la watu matajiri ambao wanatumia fursa ya hawa wananchi kujitajirisha wenyewe. Kwa hiyo haya ndio mawazo ambayo mama walikuwa wanayo, na watu wengi sana ambao wa kipato cha chini, maskini wengi sana wana mawazo kama hayo, na lazima wapate mawazo kama hayo kwa sababu wanaona kabisa materials ambayo kiongozi anayo ni materials ambayo yeye hana. Ana conclude kusema kwamba mimi sipigi kura sababu nikipiga kura nakuwa tajiri, mimi nakuwa maskini. Nimekaa sehemu leo nikasikia mama wanaongea kuhusu masuala ya